Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Mange, Tiba Asili. Karibu sana, naomba subscribe chaneli yangu ili usipitwe na video ambayo nitakuwa nakuletea kila siku. Leo nimekuletea mmea unaitwa fusho chafu. Huu mmea kama unavyouona unaitwa fusho chafu. Hili fusho chafu lina kazi nyingi. Sana sana lina kazi ya kutoa majini wabaya kwenye mwili. Kama unasumbuliwa na ndoto, majini mahaba, umetupiwa kila aina ya vifungo, basi huu mmea utakusaidia kuondokana na hiyo changamoto yako au shida yako. Lakini huu mmea huwezi kuutumia peke yake, utautumia na mmea unaoitwa kivumbasi. Nadhani wengi mnaufahamu kivumbasi. Utachanganya hii mimea miwili, utachuma majani yake, utaenda kuichemsha. Utatumia kuoga asubuhi na jioni. Unaoga mwili mzima. Utamwomba Mwenyezi Mungu, ninaoga hizi dawa kwa ajili ya kuondoa vifungo na kuondoa mashetani wabaya kwenye mwili wangu. Utafanya maombi yako, utafanya maombi, utaoga dawa yako. Ukimaliza kuoga dawa yako, basi utakaa dakika kama 5 ili ukauke, usijifute maji yake. Utafanya huu mwendelezo ndani ya siku 7. Siku 7 utaoga haya mchanganyiko wa majani haya. Kwanza kabisa, huu mmea una sifa ya kuwa na harufu kali. Una harufu yake ni kali, na harufu hii ndio ambayo itakuondolea vifungo, itafungua mwili wako na kukuondolea shida mbalimbali. Hii mimea Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa kwenye maeneo yetu. Mmea huu huwezi kukuta porini, ila utakuta kwenye mazingira wanakoishi watu pamoja na kivumbasi. Mara nyingi hii mimea waga haioti kwenye mapori makubwa, huwa inaota kwenye mapori madogo madogo karibu na watu wanapoishi. Kwa huu mmea utautumia vizuri kuondoa shida yako. Utafanya kama utatumia siku 7 haujaona matokeo mazuri, utaendelea kujifusha. Utajifusha. Kama utapenda kukausha majani yake pamoja na majani ya kivumbasi, basi utatumia kujifusha kwenye moto. Utachukua shuka lako zito, utajifunika, utaweka mkaa wako wa moto, utachota unga ambao umeuandaa wa dawa zako hizi mimea aina mbili ambayo utakuwa umeiandaa, utaweka kwenye kiteze chako, utajifusha. Na imani kabla hujajifusha lazima ufanye maombi, ufanye manuizi. Mwenyezi Mungu, ninaomba unifungue vifungo vyote kwenye mwili wangu, naomba uniondolee mapepo wachafu, majini wachafu, niondolee kila aina ya majini kwenye mwili wangu. Utafanya hivyo mpaka utakavyoona hali yako umeendelea vizuri. So mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, sitaendelea kuelezea sana mmea, nitakuja kuelezea siku nyingine, ila nakuomba usubscribe chaneli yangu ili usipitwe na video ambazo nitakuwa nakuletea. Pia naomba ushare video hii na wengine waweze kupata elimu hii iwasaidie. Kutakia maandalizi mema. Asante sana.